Nzoia, vyuo anuai 18 vimejumuika katika chuo cha Friends Kaimosi, kaunti ya Vihiga kwa mashindano ya michezo ya kuigiza ukanda wa mkoa wa Magharibi. Washindi wa kila mkoa watapambana katika kaunti ya Mombasa mnamo mwezi Aprili kwenye mashindano ya kitaifa. Ahmed Bahajj na taarifa hiyo.
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga na hapa tuko katika chuo anuai cha Friends Kaimosi. Lengo na madhumuni ni kuja kushuhudia mashindano ya mkoa wa Magharibi, michezo ile ya kuigiza. Zaidi ya vyuo anuai 18 vimekongamana hapa leo kuonyesha vipaji vyao katika michezo tofauti, na utafahamu ya kwamba mashindano haya katika vyuo anuai yamepigiwa debe na rais wa sasa William Ruto, akitaka vipaji kukuzwa zaidi, mbali na masomo iwe pia sanaa na upande wa michezo ule. Kwa hivyo tunataka kuangalia michezo hii itakuwaje, na tunaambiwa wale washindi katika mkoa huu wa Magharibi na mikoa mingine watakutana kule Mombasa mwezi Aprili katika mashindano yale ya kitaifa katika vyuo anuai. Tusikize baadhi watakao perform hapa pamoja na viongozi wao. Je, wana matumaini gani katika mashindano haya leo? Nani atashinda? Niko nao hapa chuo anuai cha Shamberere. Nataka tusikie wametuandalia nini na wanategemea nini katika mashindano haya Magharibi. Haya, bosi wetu, tuambie jina lako, alafu kuanzia jana mlipoanza mashindano haya mpaka hivi sasa mmeridhishwa, competition ikoje na mnategemea nini?
Kwa majina naitwa Brian Maiti, mwanafunzi wa chuo cha anuai cha kiufundi cha Shamberere, na tumekuja hapa Kaimosi kwa mashindano ya Drama Festivals. Kwanza tunashukuru principal for the support ametufikisha hapa. Jana tulikuwa na items tatu ambazo tulikuwa na competition, it was fair enough. Tulikuwa na creative cultural dance, tukakuwa na mime, alafu tukakuwa na solo verse. Yeah.
Ya, naitwa John Wanjala, nasoma chuo cha anuai cha Bungoma North. Ya, tumekuja na item 4, jana tumefanya 2, leo tunafanya 2 na tunatarajia ushindi na Western Region be ready to be represented at the national level. That's all of us and modern dance and narrative and a mime. Yeah.
Je, mnahofia nani mpinzani mgumu kwenu? Iwapo mtamuosha huyo basi ushindi ni wenu.
Hapa hivi ni ukali wa meno na urefu wa makucha. Nadhani kila mtu ajikakamue vile anaweza, lakini sisi tunajiamini.
Kwa majina naitwa Nicholas Mwenengo Namisi. Mi ni mwalimu wa Bunyala TVC. Leo ndio mara yetu ya kwanza kuingia Drama Festival ya Western Region na tumepata mababe wako, but we are hoping that tuta manage at least kupeleka item for to nationals. So far tuna present spoken word, modern dance, comedy, alafu tuko na mime, but tunajua tuta perform.
Naam, na michezo hii ya kuigiza, tamthilia hizi zinaongozwa na walimu wakuu, walimu tofauti wanaofuatilia, na hivi sasa tutapata fursa kuzungumza naye mwalimu mkuu wa chuo anuai cha Bungoma North atuelezee pia naye matarajio yake, maandalizi ya mashindano haya. Je, wamefanikiwa na timu yake imeperform vipi? Tuanze na majina alafu uniambie mambo yanaendaje huko ama mnalemewa?
Asante sana. Jina langu ni Elisha Nyamu, nikiwa mkufunzi mkuu wa chuo cha ufundi na teknolojia cha Bungoma North katika Bungoma County. Katika eneo hili mimi ni ndiye mwenyekiti wa wahadhiri wakuu wote principals katika kitengo cha michezo, uigizaji na filamu.
Mashindano haya katika vyuo anuai yametiliwa mkazo na rais wa sasa William Ruto, na je, nyinyi mnalipokea vipi hili jambo na umuhimu wa mashindano haya vyuoni?
Mwaka huu nasema ni bora zaidi kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa tumetoka katika ile hali ya COVID na timu haziko zimejiandaa vizuri, lakini sasa hivi tuko na teams mingi na zote zimekuwa na nafasi ya kujiandaa, na naamini ya kwamba mashindano ya mwaka huu ndipo nasema ya kwamba iko juu zaidi.
Naam, ni mashindano ya mkoa wa Magharibi, michezo ya kuigiza, ambapo mwisho wa mashindano haya itakuwa ni hapo kesho siku ya Jumamosi. Kila mmoja anayewakilisha vyuo hivi anuai akiwa na matumaini ya kushinda na kushiriki mashindano yale ya taifa yatakayoandaliwa Mombasa. Naitwa Ahmed Bahajj nikiripotia yanayojiri KTN News kutoka huko kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ahmed Bahajj inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa.